Bwana, mpira umemalizika magoli 3 kama watani wenu. Mmewaiga au nyie ndo mlikuwa mmetegesha tu?
Ah, si hatujawaiga. Ukisema tunawaiga unatukosea kwa sababu kwanza angalia performance ya timu. Wao jana ilikuwa rede ile. Ile rede ile butua butua. Leo angalia performance ya timu yetu ya Simba leo jinsi walivyotulia wachezaji. Leo umepigwa mpira mwingi mwingi kama mchango unamwaga juu hivyo hapo unaanguka chini. Takushukuru tumepata matokeo magoli 3, lakini hatujaiga wao. Goli 3 tumefurahi, zingine tumekosa kosa, sio mbaya, ni mchezo ulivyo. Lakini watani wamecheza rede jana. Leo ndo mpira wa wanaume. Leo umechezeka mpira ndugu yangu. Ndio maana saizi kila shabiki wa Simba anakuwa na furaha kubwa. Yoyote kwanza vibanda umiza, waliokuwa wanaangalia nyumbani, waliokuja ndani ya Benjamin Mkapa, kesho utasikia story ya Simba tu bwana mpira ule. Ndugu yangu nakwambiaje, tunakoenda saizi sidhani kama kuna timu italeta saizi wa Benjamin Mkapa. Kuna timu nyingine saizi itakuja kula goli 10. Performance ya timu ya leo ya Simba nilivyoiona leo. Kwa sababu kuna dogo pale yule mfupi yule unampata dogo mfupi aliongea hesabu yule. Yule dogo amecheza yule mtoto moto akotea mbali. Sasa niwaambia kabisa watani zetu wajiandae kisaikolojia. Safari hatucheki na yoyote, tunamkuta mbele ni kumsanua. Sasa hivi wataanza kulialia watani. Kulialia muda sio mwingi. Ha marefa sio na nini? Tuambie wataanza porojo. Simba taa imewashwa. Ngome iliyowashwa saa hizi hakuna kurudi nyuma. Moto ni moto kwenda mbali ndugu yangu.
Twende kwa mzee wa ungo. Mzee wa ungo, leo kama ilivyokuwa msimu uliopita, mechi ya kwanza beki wakati anafunga goli ni Rushine De Reuck.
Rushine De Reuck ni beki bora ambaye wa msimu huu tunategemea. Kwa sababu gani? Ana roho mbaya yule mtu, sura yake na jinsi anavyokaba, ana roho mbaya, ana balaa. Yaani rangi yake nyeupe lakini moyo wake mweusi. Yaani anapoona mpira anatamani kuushika, yani mtoto asiushike. Yaani kikubwa ninachohitaji kusema, kuna watu waliomba dua usiku na manane yule Rushine De Reuck aondoke katika Simba Sports Club. Na ndio maana walipost wakasema yule mtu kaondoka na kocha. Lakini ninachohitaji kusema kama rais wa heshima wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi nasema Rushine De Reuck bado yupo sana Simba Sports Club. Na isitoshe leo sitaki kuongea sana kwa sababu muda umeenda. Nataka niongee kama sekunde 5 tu ambazo nataka niwaambie viongozi wetu wa Simba waipambanie Simba kutoka moyoni kama sisi tunavyoipambania kutoka nyumbani kwetu kuja uwanjani kuja kuishabikia timu yetu, na wao waipambanie. Kufungwa mara 6 sio mchezo blaza. Hichi kitu tukiongea ukweli, tumefungwa mara 6 sasa inatosha. Mechi za ligi zinazoenda angalau tupate tuoneshe sasa ile dabi ya Kariakoo ina mvuto kiasi gani. Kufungwa mara 6 na hakika Morocco, Mohamed Morocco akipewa timu anaelewa nani aingie na nani abaki. Hayo yatatosha sana kuwafikia viongozi wetu na mashabiki wetu, wasitukane mtandaoni, waongee kitu ambacho wanachokiona, lakini kutukana na kudoubt timu kwenye mitandao, sijui kocha nani, sijui mtu fulani hafai, hivi vitu vishapitiwa na wakati, na ndio maana sisi tunaharibu timu yetu. Nashukuru kaka.
Shukrani sana.
Nashukuru.